Ninatoa fedha ya dharura kwa wananchi wanyonge, wananchi ambao wenye kipato kidogo, wananchi wenye matumaini, wananchi wenye kuipenda serikali yao inayoongozwa na Rais Dr. Samia. Na ndio sababu na mimi nikawaambia watendaji wangu, fedha zisigawanywe mpaka nijiridhishe mwenyewe kweli huku kuna uhitaji. Nimekuja hapa kwa kweli nimeridhika kwamba Malinyi mna uhitaji wa maboresho ya barabara, na nimekwisha waelekeza watendaji wa wizara yangu, mkurugenzi wa ujenzi anayewasimamia TARURA na meneja wa TARURA wa mkoa kwamba ninataka barabara ile hiyo ambayo nimeipita sasa hivi ipitike ndani ya wiki mbili kuanzia sasa. Wameniambia wanahitaji milioni 800 tu barabara ile iweze kupitika, kujaza vifusi na kuifanya barabara ile kwa gari ndogo ziweze kupitika wakati wote, kipindi hiki tukisubiri wenzetu wa TANROADS kujenga barabara kubwa inayounganisha na mji. Kwa hiyo nimewaambia ndani ya wiki mbili barabara ile iwe imepitika. Lakini nimewaambia watendaji walioko chini ya TARURA, Wizara ya Ujenzi, walioko chini yangu kitengo cha ujenzi, kuhakikisha kwamba nitakapotoka hapa walete mara moja kuanzia kesho milioni 800 ya kujenga barabara hii iweze kupitika na kufika mjini mara moja kupitia mpango wa dharura ambao Rais Dr. Samia amekusudia kwenda kukarabati barabara zilizoharibika. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, mameneja wa mikoa wa TARURA, mameneja wa wilaya wa TARURA, shirikianeni pamoja. Nchi hii ni ya kwetu sote. Nchi hii ni ya kwetu sote. TARURA msitegee halmashauri, halikadhalika halmashauri msiwategee TARURA. Maelekezo haya ni nchi nzima. Ninyi nyote jukumu letu ni kuwatumikia Watanzania, wananchi wetu hawa. Ndio kazi yetu kubwa tulionayo. Huu ndio msingi tulioujenga katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini huu ndio msingi tulioujenga katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8, ustawi wa wananchi. Maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa, kuanzia sasa nitakapoondoka hapa katika mikoa mingine, itisheni vikao vya dharura kila mkoa, waiteni wakuu wa wilaya wote katika mikoa yenu, waiteni wakurugenzi wa halmashauri wote katika mikoa yenu, waiteni mameneja wote wa TARURA katika mikoa yenu, wilaya zenu, watendaji wote wanaohusika, serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa, fanyeni vikao vya dharura kwa sababu mvua zimekatika. Mategemeo yangu vikao hivyo vitatupa majibu.
Pale kwenye barabara tumekwenda lile eneo la ambalo mnavukia badala barabara kuu hii kukatika pale mnini Mchangani pale. Mheshimiwa Waziri ametoa milioni 800 zianze pale ili wananchi wa kutoka kule kuja huku mawasiliano yasikatike wakati tunasubiri kufanya ile kazi kubwa ya TANROADS pale. Lakini sasa sio tu kwamba ametoa milioni 800, amewaambia ndani ya wiki mbili. Yaani hizi hela saizi huko kwake Dodoma wanatafutana. Kesho ziwe zimeingia Morogoro na sisi tuzilete huku, zisimamiwe na katibu tawala wa mkoa na wanatimu yake. Atakayeona kwamba zile hela zimeandikwa kimakonde cha umbile Mungu cha kumemena, shauri yake. Shauri yake. Nasema ukweli. Maana kuna watu wengine hatuelewani. Anayeona kwamba zile pesa zimeandikwa cha umbile Mungu cha kumemena ajaribu pale. Mheshimiwa Waziri, na kuhakikishia hizo pesa ukileta milioni 800, wananchi wa huku na wa kule upande wa pili Malinyi, mawasiliano yatarudi inshallah biidhnillah. Na hapa TARURA wameshaanza, wataelekezwa. Kwa hiyo nataka nikuhakikishieni kwamba waziri ametufanyia mambo makubwa sana kwa ziara ya siku moja. Ametuachia ndani ya wilaya yetu hapa Malinyi zaidi ya bilioni 2. Na Chelea nataka nimuombe aje tena hivi karibuni ili huenda akatuachia bilioni 2 zingine.
Kwa kwanza yote nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ofisi ya Rais kuja kuona uhalisia. Kweli mafuriko yalikuwa ni makubwa sana kama unavyoona sasa hizi wananchi kutoka Malinyi mjini kwenda hospitali ya wilaya wanashindwa, kutoka Malinyi mjini kwenda hospitali ya Lugalo tunashindwa, kama unavyoona mwenyewe Watanzania, ndugu zangu waandishi habari, angalia mafuriko yalivyoharibika.
Kubwa sana saizi kupanda kwa bei, bidhaa nyingi zimepanda kwa sababu tayari bidhaa kutoka Ifakara kuja mjini inashindikana, kwa hivyo ni changamoto. Kwa hiyo bidhaa zimekuwa nyingi. Kwa mfano bia sasa hivi kutoka kwenye shilingi 1500 mpaka 3000 mpaka 2500. Kwa hiyo hata issue ya mafuta ya vyakula vimepanda sana. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana.